To my channel. And also press this bell icon.
Pata picha na tajiri wa TP Englebert Mazembe. Taarifa pia hizo hizo zinaarifu kuwa Philip Kinzumbi namba 7 mgongoni karudishwa kutoka Raja ya Casablanca karudi TP Mazembe, na inaonyesha dirisha dogo kunako klabu ya Simba. Elia Mpanzu, Philip Kinzumbi. Kama hili dili linatiki, unaona Simba wapi?
Ubaya ubwela bado unaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi una 3%, haujafika hata kwenye 10%.
Wewe Mzee Masatu,
Uongozi wa klabu ya Simba umejipanga kama nilivyokueleza, mazumuni, nia, sababu Simba ni kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho wa mwaka 2024 na 25. Yaani yote yanayofanywa na Simba, magoli yanatembea. Kwanza tumepata bahati.
bahati gani tena?
Ukishamzungumzia nani Magoli, unazungumzia gwiji la mpira barani Afrika.
Magoli.
Yule kesha kuwa makamu wa rais TFF. Nakosea? Kwa hiyo ni yule ni mtu wa mpira.
Mbona watu wanasema brain ya mpira ni engineer? Ndio wanavyosema brain ya football.
Nani?
Watu wanasema ndio aliyesema nini game changer wa mpira.
Unajua kwenye mpira kila mtu na mtazamo wake. Lakini hawezi kayafika yale maji yale. Na ndio maana unamkimbia, unaona sasa hivi tangu amesikia Magoli yuko Simba anakimbia, mara akimbilie Zanzibar, mara akimbilie wapi. Sasa hivi amani hana kwa sababu wale wanaume wote wale G5 wote wako ndani ya Simba Sports Club. Simba imeimarika. Mfano mmoja mzuri tujuzi, timu ya wanawake wachezaji wa Simba wanaambiwa vibali hamna, imepigwa dakika 15 20, anaambiwa mgosi ingiza wachezaji uwanjani ili swali ishaisha. Hiyo ndio Simba Sports Club hiyo. Hiyo habari ya wewe unamzungumzia Kizumbi ni jambo moja dogo sana. Kuna mtu anatoka Amerika Kusini.
Amerika ya Kusini.
Yaani hiyo unaambiwa Kongo pale kapita tu mwanaume huyu anaelekea Amerika Kusini. Anakwenda Uruguay kule. Kuna mtu ameambiwa kuna mtu ana miaka 22 ni sayari nyingine. Kwa hiyo wanaume wamevuta ndege kwenda kule kuja kumleta.
Ndege haijazima hiyo.
Hai zipi? Inazimaje blaza? Inazimaje?
Kaka, Amerika Kusini soma siara.
Da. Hiyo ndio Simba Sports Club. Wewe ukitaka kuijua nguvu ya makuu ya Simba ndio utakwenda. Wewe tulia. Nakiri kwa akili yangu timamu.
Una akili?
Kwa akili yangu timamu. Mungu ametujalia mambo mengi sana mazuri mwaka huu. Kwanza tukurejesha yale mapenzi halisia ya tajiri namba moja mtoto wa Afrika. Chumba kuacha wazi, godauni la dola kuliacha wazi kwamba mchezaji yoyote mnayemtaka nyinyi mleteni. Yaani kama ungekuwa unajua mpira, mimi ningekupeleka kwa Mungu.
Ningekuwa
Ungekuwa unajua mpira, ningekupeleka kwa moto. Mwana godown nafika na kuambia ingia na begi lako, weka hela, kijaa begi lako tia mgongoni toka. Ah bwana nakupa karatasi una saini.
Unaoitaka wewe.
Yeye hapatani nzuri nataka dola. Ingia begi, weka hela yako ikishajaa, weka mgongoni njoo saini mkataba wangu utambae. Brother, Simba mwaka huu sisi tunalaa. Tunaposema ubaya ubwela, wana Simba wote, mashabiki, wanachama, viongozi, wachezaji, tunazungumza lugha moja. Simba nguvu moja, ubaya ubwela.
Wewe unasema ubaya ubwela uko 3%. Lakini kocha mwenyewe anasema Simba anayoitaka bado hajaipata. Nyie mnataka nini msimu huu?
Kwanza tuna bahati ya mambo mawili haya kila siku nazungumza, kwetu imekuwa faida kubwa. Mwalimu anataka kuidhihirishia dunia kwamba ni mwalimu aliye mkubwa, ni mwalimu aliyebobea. Wachezaji waliokuja Simba nao wanataka kujitangaza pia kwamba sisi Simba kufanya makosa kutuletea sisi katika Simba Sports Club na kuja kucheza, sisi tunajua. Na sisi mashabiki pia tuna moto wa kuweza kujaza viwanja vyote vya barani Afrika kwa moto ule unaofanya. Kwa hiyo mwaka huu sisi ni wa kwetu.
Mwaka huu?
Wa kwetu. 24 25. Hapo tunakwenda kwenye mwaka wa 25, mwaka wa kiume usiogawanyika kwa tatu.
Hizo kanuni sasa.
Ndio siku zote hata wewe nakupa maisha. Mwaka wote kutafuta maisha inakupa kodi.
Hizo kodi, hizo kodi.
Siku zote kutafuta maisha, tafuta mwaka usiogawanyika kwa tatu.
Mwaka usiogawanyika kwa tatu.
Kwa sababu tano ukigawa kwa tatu inatimia.
Inabaki. Yaani tatu kwenye kwa 25.
Basi huu ndo mwaka wa kiume, mwaka wa Simba Sports Club.
Hizi kodi umezipata wapi?
Nani?
Au ndo za ndani?
Za ndani kabisa hizo nakupa. Lakini tuombe afya njema. Kesho tukutane hapa tupeane vitu. Lakini wana Simba wenzangu nawaombeni sana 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 sana. Jezi ziko nyingi.
Tumepata bahati kumpata mtu mwenye mapenzi makubwa na Simba Sports Club, Bwana Sunderland the only one halali. Namna gani ana plani kila kukicha watu wa Simba wapendeze. Huwezi kwenda uwanja wa KMC kwenda kufanya selfie na mchezaji amevaa shati la kitenge, alafu watu watakujuaje? Akia Mungu, natoa mfano leo hai, ile mechi ya Simba na Al Ahli Tripoli. Mimi nimetoka nyumbani nimefika Kongowe, nikampigia sweba wangu Kisugu, uko wapi? Akaniambia, ndugu yangu, siku ya leo ya kutafutana, mimi tayari niko rangi tatu. Kama basi poa, mimi natafuta usafiri. Nimekula jezi yangu, mwana mmoja amesimama Land Cruiser yake kapaki pembeni. Akasema wanaokwenda mpirani wana Simba wote waliovaa jezi ingieni kwenye gari, twende mpirani.
Land Cruiser.
Sisi tumeingia, kawasha IC gari iko fulu. Anasema mimi jamani, nawabeba wana Simba kwenda mpirani kwa sababu moja. Mimi nimetingwa na majukumu, lakini moyo unaniuma, angalau nitoe mchango wangu kidogo, wana Simba niwapeleke. Na kweli ametupeleka mpaka Benjamin Mkapa. Akageuka yeye alikuwa anakwenda Salasala, akatambaa. Anasema na mimi nishiriki jambo kidogo. Je, kama umevaa shati la kitenge angeweza kusababisha gari?
Ungekula kwa
Kwa hiyo ukitaka ufahamike wewe ni mtu wa Simba, ni lazima uvae jezi yako. Jezi zipo. Sunderland anaonyesha mapenzi makubwa kwenye Simba, alafu ni mwanachama mwenzetu. Amekuwa ni mtu bora kwetu, anaumiza kichwa halali. Wana Simba watapendezaje? Leo kaniletea ngoma hii hapa.
kumbe ni mpya.
Mpya hii, sio unaona ngoma hii?
Bwana.
Hii si ngoma mpya. Alafu katutazama sana watu wanaofanya ibada kwamba wanapata tabu kutembea na begi, anakuwa na jezi na fulana, hawezi kuingia msikitini. Lakini ngoma unaionaje? Mimi nasubiria tu ya Ijumaa ifike, mimi nikale uladi mapema bila shida aina yoyote.
Kwa mtu akija
Sasa mnataka nini wana Simba? Wana Simba mnataka nini? Hebu tununue jezi tufahamiane.
tununue jezi.
Tufahamiane, kwa sababu ili kufahamiana mimi na wewe, kuona mwana Simba mwenzangu uvae jezi. Kama hujavaa jezi mtajuaje kama mwana Simba mwenzako?
La mwisho la kumalizia, mzee Masatu, baada ya mechi ya leo dhidi ya Coastal Union majira ya saa 12:15, zinapita kama siku 10, timu zote mbili zitakuwa mafichoni kwa maana ya Simba na Yanga. Mnakuja kufufikia kwenye dabi ya Kariakoo Oktoba 19. Siku hizi 10 unadhani ni nzuri zaidi kwa maana kikosi kinapata muda kujiandaa vizuri, ama inapooza yale makali ambayo Simba bado yuko nayo?
Mimi naona hiyo tarehe 19 ni mbali sana. Ikiwezekana wafanye hata leo. Kwa timu chekeche kama Yanga hatuna maandalizi yote. Sisi tunaandaa Simba kwa ajili ya shirikisho. Hatuandai Simba kwa sababu ya Yanga. Simba anaendelea, anajiandaa kwa ajili ya nini? Ya shirikisho. Habari ya Yanga ni sehemu ndogo sana. Sisi hatuwezi kuumiza vichwa kwa sababu kutengeneza eti tujiandae kwa sababu ya tarehe 19. Hii sio vision ya mpira ya watu wanaotaka mafanikio. Timu iliyo bora haifanyi maandalizi kwa ajili ya mechi moja. Simba anafanya maandalizi kwa sababu ya shirikisho.
Kwa hiyo Yanga
Simba yuko poti 1. Poti 1 lazima una maandalizi yaliyo sahihi kwa ajili ya kwenda kuchukua ule ubingwa muda wote.
muda wote.
Lakini ukiniambia naandaa kwa sababu ya tarehe 19, mimi nitakuwa basi kwa sio watu wa mpira. Yaani ujiandae kwa sababu ya mechi moja. Ujiandae kwa sababu ya mechi moja.
Kwa hiyo
Hebu sikilizeni mambo hayo, waandishi wa habari, msitukosee adabu. Tupeni heshima yetu. Simba ni timu kubwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni timu ambayo iko kwenye ubora na imesharejea. Sisi tuko sawa sawa. Sisi tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa vibaya mno mwaka huu. Ubaya ubwela unafanya kazi katika mazoezi. Yaani hiyo ni kama kauli mbiu kama Simba nguvu moja. Sasa ndio hiyo imekuja kubeba. Wana Simba tunaimba lugha moja, mashabiki wanaimba lugha moja, wachezaji wanaimba lugha moja, benchi ya ufundi inaimba lugha moja, uongozi wa Simba unaimba lugha moja.
Shukrani.
Sikutaka mafanikio. Na leo karibuni sana ndani ya Mwenge, wilaya Kinondoni, mko anafanya vitu vyake Fernandes bila shaka inolo. Wametuma wakilishi.
Mpira wenyewe anacheza na nani?
Mbona hajatuma kwenda Chamazi jana?
Mpira wenyewe anacheza na nani?
Msikie.
Kasema tunacheza na ndugu yangu, ajifanya jui.
Binamu yako yule.
Ni nani?
Yule Kosti.
Kumbe anajua. Basi limeshaisha ndugu yangu.
Kosti binamu yako. Yule Kosti mtoto wa mjomba wako.
Ngoja tuje.
Mzee Simba alioa Tanga, akazaa mtoto Kosti, unakataa nini? Au wakati ulikuwa bado na au wakati ulikuwa bado?
Kama kwa kunifahamisha namna hiyo, kwa kunifahamisha na hiyo ni jambo jema.
Nakuuliza, wakati ulikuwa bado? Ndio nakwambia wakati ulikuwa bado.
Ni jambo jema. Karibu sana.
Kimanumanu alikuwa nani?
Karibu sana Kinondoni saa 10.
Na wale walikuwa wanajitaja wale.
Karibu sana Kinondoni saa 10.
Wacha wewe, unacheza na mpwao, watu wazungu watokee kuja kuangalia. Cheza na timu kubwa kama Dar es Salaam Yanga Afrika, hapo muite mwekezaji kutoka huko aje aangalie.
Sasa ndio mechi Manchester City ndio mechi waliochagua wao ya kuiangalia.
Wewe nikwambia, kuvaa nguo sio sababu.
Si ndio?
Kuvaa nguo, yani hizo nguo mlizovaa, hizo
Wao ndio wameichagua kwenda kuiangalia.
Tupeane nafasi sasa, tupeane nafasi.
nguo mlizovaa nyinyi zinatengenezwa wapi? Nguo mlizovaa zinatengenezwa wapi? Watu achane na hii. Nguo zile mlizotengeneza mnazungumza nini bwana? Nakwambiaje? Wewe yani kipambo cha kumjaribu yule kumwangalia jinsi anavyocheza mpira sio na Costi. Costi mwanao, Costi mpwao, mtoto wa mjomba wako Simba. Mzee Simba alioa Tanga, akazaliwa mtoto Costi. Na mshenga wake alikuwa African Sports.
Sasa mimi simuelewi mzee, unajua kwa sababu gani?
Utanielewa tu.
Kwa sababu anaposema
Mshenga wa mzee Simba alikuwa African Sports.
Costi anacheza nini?
Anacheza mpira gani? Tumeangalia mechi zote hapa, anacheza mpira gani?
Ni volleyball, netball, boxing au football?
Wa kusema kwamba na ushindani na Simba.
Football.
Wanaokuja Manchester City kuangalia kitu gani?
Football.
Ndio nakwambia mzee kashapotea huyu bwana.
Nakwambia sio nimepotea.
Mbona niharibia? Mbona ona kawa yangu inapoa she, inapoa.
Brother sio nimepotea. Asa wamesema sisi tumecheza na wanetu. Yeye anacheza na binamu yake, mtoto wa mjomba wake. Mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?
Huyu mzee anapotea. Kwa sababu gani?
Huyu mzee manake nini sasa?
Tumsikize na yeye. Tumsikize hem.
Anafanya fujo au kuna
Mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?
Tumsikize sasa mzee Masatu.
sasa huu ni kote ni kutafuta mbeleko ya kwenda kuegemea.
Umeona? Umeona?
Kuficha.
Anaficha.
Naficha nini?
Jana ilikuwa dabi ya makampuni ya GSM tumeona.
Ya Jesu.
Sasa pale leo kuna fotu, kuna ligi
NBC.
NBC na kwenda kucheza na mkubwa mwenzangu ambaye tumecheza shirikisho.
Na kanuni ile lazima uvae jezi ya Simba.
Sio kama hii hapa mwanangu, umeona hii? Tena umenikumbusha
Uto.
wana Simba wenzangu popote mlipo, Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mtu bora zaidi, muuzaji wa jezi Tanzania na Afrika kwa ujumla, Bwana Sunderland Only One ametuletea jezi isiyokuwa na mashaka yote, hata Ijumaa kama leo sio nimeitinga.
Takupa jezi.
Swafi.
Ikishafikia Ijumaa mimi naingia msikitini bila mashaka yoyote. Hiyo ni mtu fulani au unaonaje?
Imekaa.
Sio unaona chuma ilivyo?
Inapendeza.
Unanielewa? Miongoni mwa mtu ambaye anajaribu kuangalia maadili ya Simba Sports Club ni Sunderland Only One. Analeta jezi halisia za Simba Sports Club, rangi nyekundu, rangi nyeupe na rangi ya blue. Rangi quality, jezi quality. Jamani, nafikiri hapa wote nimewatangulia hapa station kupata hii ngoma mpya. Au mnasemaje? Au na sio? Bana, zipo maduka yote Tanzania nzima kwa bei nzuri, 40,000 unachukua jezi yako una enjoy. Mimi hapa na kutembea na mfuko kama ndugu yangu hapa, nibadilishe jezi nisiende nikaswali nifanyeje? Nimepiga moja kwa moja na kunguta Ijumaa, ikiisha Ijumaa na tafuta biliani iko wapi na kwenda zangu KMC kwenda kustarehe. Sio unaona vitu vilivyo bwana.
Swali sio hilo. Swali sio hilo. Huyu yuko sawa na Kisugu.
Yuko sawa kwenye nini?
Na Kisugu. Swali aloulizwa lingine anakwenda kwenye jezi.
Tulishamaliza huko.
Hujamaliza. Nimekwambia mara ya mwisho Coast kuifunga Simba lini?
Huu sio mtihani, tuko darasani kuna pepa.
Kiko wapi? Kiko wapi?
Nimemwambia hivi asubiri tucheze mpira.
Kiko wapi?
Nimekwambia kwamba Manchester City wanakuja kuangalia football au wanakuja kuangalia nini?
Sawa.
Football.
Mpira football.
Basi ndio unaochezwa wapi?
Anakuja kuangalia football.
KMC pale.
Basi tumemaliza.
Anacheza na nani?
Yeye akisema masuala matokeo aje mpirani.
Si yale yale tu. Babu, yale yale tu. Kama anavyosema kwamba sisi tunacheza na wajomba zetu na yeye anacheza na si ndio dabi?
Sio wajomba. Jana ilikuwa dabi ya makampuni ya GSM
Dabi ya makampuni Pamba na JSM. Sawa, tunakubaliana.
na Yanga
Tunakubaliana na hilo.
na Pamba. Sasa sijasema ndugu, mimi nimesema nimeona dabi
Tunakubaliana na hilo. Wewe leo unacheza mechi gani?
Ya makampuni.
ya makampuni.
Wewe leo unacheza mechi gani?
Mimi nakwenda kucheza ligi ya NBC na mkubwa mwenzangu aliyetoka kucheza shirikisho.
Yule mkubwa, mkubwa yule.
Sasa alikuwa shirikisho mwaka huu.
Mkubwa kwako.
Kacheza mashindano ya CAF au sio?
Ndo alicheza.
Sasa mbona kama Chembele unabisha haya, basi tuache kuongea.
Nisikize nikwambie bana.
Kama unasema
Mara ya mwisho lini nimekwambia?
Kosi Kafu kacheza hajacheza shirikisho.
Wewe unaenda kuchukua ngapi?
Kacheza katolewa.
Katolewa, si ndio? Sasa ni mtu mdogo huyo. Kwa nini Manchester City usije kuangalia mechi ile?
Haya sawa, anakuja kwa.
Brother, kuongea na huu ni urafiki, kuongea na Chembela ni kaka yangu, kuongea na Chembela kufahamiana, lakini si type yangu.
Nasemaje? Type ya nini sasa?
Mwana Simba kuongea na mtu wa Yanga ni kutafuta matatizo, ni mtu ambaye utatumia nguvu nyingi zaidi kukuelewa, kwa sababu ana majibu yake mfukoni aliyokuwa nayo.
Ya nini?
Asalamu alaykum.
Bwana, kabla hujanioje mimi huyu alisemaje? Kabla hujaniona unanioje mimi huyu alisemaje?
Ameona dabi. Dabi ameona dabi.
Dabi ya nani?
Ya GSM makampuni.
Sasa mimi kuna kosa gani kusema kwamba huyu anacheza na Mpwawe? Mimi kuna kosa gani kusema wewe unacheza na Mpwao? Mimi si nimecheza na mdogo wangu jana. Wewe kuna kosa gani kusema wewe unacheza na Mpwao?
Alhamdulillah.
Muulize mtu yoyote Tanzania hii. Coast walikuwa chini ya himaya ya timu gani? Tanga kulikuwa na timu mbili kama alivyosema yeye mwenyewe. Sijui wakati alikuwa Machungani. Kulikuwa na African Sports na Coastal Union. Umeona hiyo?
Historia hiyo.
Coastal Union ni Simba. African Sports ni Dar es Salaam Young Africa. Akatae huyu, amtafute baba yake yoyote alikuwa na umri huo, alikuwa anajuaje timu hizi mbili? Leo akatae kwamba yule sio binamu yake mtoto wa Simba.
Na makampuni.
Makampuni si ndio hayo mmeanza nyinyi?
Huyu ana majibu mfukoni, achana naye. Mimi nagonga kahawa.
Sio majibu.
Nishamaliza mimi.
Brother, brother.
Tutoke huko sasa, tutoke huko.
Sikiza ngombe, haki ya Mungu sio majibu. Unajua watu wanaongelea hii hapa. Huyu anasemaje Coast sio hawahusiani nao, si ndio? Ndio namwambiaje? Tanga kulikuwa na African Sports na Coast. Umeona? Hapa Dar es Salaam kulikuwa na African Temeke na Good Hope. Good Hope Simba, African Temeke Yanga. Coast kule Tanga, African Sports Yanga, Coastal Union Sunderland, wakati huo tunaita Sunderland. Umeona? Sasa huyu anakataa nini kwamba yule sio Mpwawe?
Yeye amesema hivi, tuache mechi leo ipite, kesho tunajua kumalizana na hilo jambo.
Inshallah. Inshallah. Tutaona kama Coast atamfunga Simba. Sawa.